Somo la leo, Holy Spirit and Money.
Today's sermon,
Holy Spirit and Money.
Roho Mtakatifu na fedha.
Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na fedha.
Why? How?
Kivipi?
Ukichunguza neno la Mungu,
When you research the Word of God,
Mungu anavyozungumza kwa ajili yetu sisi wanaye,
the way God speaks for us, His children,
wawakilishi wake katika hii dunia,
His representatives in this world,
kila kitu kimefanyika.
everything is done.
Mungu amefanya kila kitu.
God has done everything.
Na tulisoma wiki ile iliyopita kabla ya wiki ya jana tuliposherehekea birthday ya babangu.
And we read on the last week,
Tulisoma maandiko yanasema kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu,
we read, the scripture says, for all things are for our sake, for us.
kwa ajili yetu. Bado tukasoma kwamba vitu vyote ni vyetu.
And we still read, all things are ours.
Maana unapozungumzia vitu vyote, maana yake fedha ndani yake imo.
When you're speaking of all things, money in it,
Vitu vyote vya thamani maana yake ndani yake vimo.
all valuable things,
Vyote, na Biblia inasema ni vyetu.
all things. And the Bible tells us they are ours.
Tukapata kujua kwamba uhalali wa hivi vitu kuwa vyetu ni upi, tumepataje?
We get to know, how did we get these things?
Tukaona ya kwamba tumeupata huu uhalali wa hivi vitu vyote kuwa vyetu sababu ya Kristo Yesu.
We got the right. We got the right of us owning all these things because of Christ Jesus.
Ametupa uhalali huo kwa kutufanya kuwa warithi pamoja naye,
He has given us that right to make us to be the heirs together with Him,
tukimrithi Mungu na vitu vyote alivyo navyo.
inheriting God with all things that He has.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Kwamba sio watumwa tena bali ni wana.
We are no longer slaves, but the children.
Na kama ni wana basi ni warithi kwa Mungu, mrithio pamoja na Kristo Yesu.
If we are the children, we are the heirs to God, who inherit together with Christ Jesus.
Maanake tunarithi pamoja na... Sasa, okay, ikiwa tuwarithi wa Mungu, Mungu anamiliki nini na nini?
If we are the heirs of God, what does God own?
Lazima ujue, ukisema mimi ni mrithi kwa baba yangu, kwamba baba ameacha urithi na mimi ni mrithi wake.
You must know. When you say, I'm a heir to my father, Father has left inheritance. I am his heir.
Okay, urithi huo ni kitu gani? Na kwa sababu hakuna urithi hewa. Hello? Hello?
Hello?
Hakuna urithi hewa.
There's no inheritance which is in vain.
Asikudanganye mtu kwamba baba wa kibinadamu
Physical father
either anaondoka au kaondoka alafu kaacha urithi, alafu akwambia urithi aliouacha haupo.
maybe has dies and has left. The will that he has left is not there.
It is nonsense. Hakuna urithi ambao haupo, vinginevyo sio urithi.
There's no will which is not there.
Urithi wowote maana yake upo, yani ni inaeleweka na inajulikana na inaonekana kwamba huu ndio urithi ulioachwa, huu ndio urithi ambao ameuchukua kutoka kwa baba yake.
Any kind of inheritance, it is known and it is seen. This is the inheritance which he has left.
Amerithi nini? Amerithi fedha, amerithi mashamba, amerithi magari, amerithi nyumba, vinahesabika, vinaonekana.
What has inherited? Money, farms, cars, houses. They are countable, they are seen.
Hello?
Hello?
Vivyo hivyo, kumbe tunaposema ya kwamba ni warithi kwa baba yetu, lazima tujue tumerithi nini na nini.
The same way, when you say the heirs to our father, we must know what have we inherited.
Manda bakatujadia. Vinginevyo tabaki tu kusema mimi ni mrithi, mimi ni mrithi, mimi ni mrithi. Ukiulizwa umerithi nini, utashindwa cha kujibu kwamba umerithi nini.
What have you inherited? You'll fail to answer, what have you inherited?
Niulize mimi, prophet, umerithi nini?
Ask me, prophet, what have you inherited? What have you inherited?
Alo, cha kwanza uzima, cha pili shekeli, utajiri, mafanikio.
The first life, the second money, richness, prosperity.
Hivi nimevirithi kwa baba yangu.
I've inherited from my father.
Halo, umilele nimerithi kwa baba.
Hello?
Ndio maana mimi naishi afu nitaendelea kuishi.
Eternity from my father. I live and I'll keep on living.
Ukitarajia nife basi utachelewa sana.
If you expect me to die,
Nimerithi kwa baba.
I've inherited from my father.
Maandiko yanasema kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo.
As the way he is, so we are.
Ndio maana ya urithi wetu kwake.
That's the meaning of our inheritance to him.
Sasa tunaposoma kwenye ile Hagai 2, 6 mpaka mstari wa 8 pale, Mungu anaposema mstari wa 8, Hagai 2:8, kwamba fedha na dhahabu ni mali yangu.
Now, when you read from Haggai, when God says,
Ai, ai, ai. Hapa ndipo picha linaanza hapa. Hapa ndipo utamu unaanza hapa. Halo, fedha na dhahabu ni mali yangu.
hello, the silver belongs to me as does gold.
Unapomsikia baba yako akidunia na kukalisha alafu anakuambia mwanangu,
When you hear your father telling you, my son, I, your father,
mimi baba yako nina nyumba 24, nina magari 4, nina mashamba hivi, anakuorodheshea.
I have 24 houses, I have 4 cars, I have farms.
Unaweza usicheke kwenye uso lakini moyoni unacheka, unashangilia.
You might not laugh in the physical, but you know,
Kwa sababu unajua vile vya baba ni vyangu, si ndio? Sasa unapomsikia baba yako anakuambia fedha na dhahabu ni mali yangu, my God.
when you hear father telling you money and silver are his, Mungu wangu.
Na hajachagua kusema fedha fulani na dhahabu.
He has not chosen certain money. No.
Fedha zote zilizo katika ulimwengu, dhahabu zote zilizo katika ulimwengu ni zake.
All silver in the world, all gold that is in the world, they're his.
Manake hata zile ambazo zinamilikiwa na wale wasiomjua yeye bado ni zake, wanazimiliki lakini sio zao, ni za baba yetu.
Even the ones which are only those who do not know him.
Leo hii
Today,
ukiona mfahamu mtu yoyote yule mwenye jina asiye na jina, alafu ukawa unajua au unasikia sikia utajiri wake, kwa mali zake, kwamba huyu ni bilionea fulani, huyu ni tajiri fulani, unasikia kwamba ana utajiri unaokadiriwa kufikia trilioni kadhaa dollars huko huko, lakini mtu huyo hajamjua Mungu.
if you know any person with name or name, or you hear concerning his richness, he's wealthy, certain millionaire, this certain rich person, that person does not know God.
Hello, jua sio vyake.
Hello? Know that they are not his.
Come on. Hata vile pia ni vya Mungu.
Even these are for God.
Come on. I want to, okay. Fungua Wagalatia.
Galatians
Masekeketeheko shanama parihekedia. Wagalatia sura ya 4. I want to show something here. Wagalatia sura ya 4. Yeah. It is season
ni wakati wa fedha.
of money, of prosperity. It is now. It is bursting like bomb. Kanarabaja. Wagalatia sura ya 4. Umefika hapo? Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. I want to give you something here.
Galatians chapter 4 verse 1.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Umefika?
Galatians chapter 4 verse 1.
Maandiko anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto
The scripture says, now I say that the heir, as long as he is child, different nothing from a servant.
hana tofauti na mtumwa. Janarahanterikanarabaha. Mrithi wakati wote akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa.
A heir all time, if he's a child, has no different with a servant.
Wewe ni mtoto au umekuwa?
Are you a child or you're grown up?
Yekana mahase. Sikia.
Listen.
Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. You are born again and still you are sick.
Umezaliwa mara ya pili na bado unaumwa.
Hello?
Hello.
You are born again and still you are poor. Why?
Umezaliwa mara ya pili na bado ni maskini. Kwa nini?
Leo lazima tupate majibu hapa.
We must get answers here.
Lazima tupate majibu.
We must get answers.
Kwa nini kama vitu vyote vimefanyika ajili yetu?
If all things are made for us, if we are the heirs of our Father, our Father is the owner of all things.
Kama sisi ni warithi wa baba yetu, baba yetu ndiye mmiliki wa vitu vyote. Why?
Kwa nini?
The same situation.
Hali ile ile.
Kwa nini kustruggle kwa mwana wa Mungu?
Why should you struggle as a child of God?
Kwa nini wasiomjua wamiliki fedha na mali za ajabu, halafu anayemjua Mungu bado anaenda kuomba kwa asiyemjua Mungu?
Why those who do not know him own money? One who knows God still yet goes to beg.
Why?
Kwa nini?
Hear it. Lakini nasema ya kuwa Mrithi wakati wote awapo mtoto. Maana jambo la kwanza, we need to grow. We need to mature.
Lazima ukue.
As a Christian, you need to mature.
Kama Mkristo, lazima ukue.
Usipo mature, bado vile ambavyo ni halali yako vitaendelea kushikiliwa bado na watu wengine.
If you do not grow, things which are of your ownership, other people will still have them.
Hello? Hello?
Hello?
Please understand me here.
Tafadhali mnielewe hapa.
Anasema hana tofauti na mtumwa. Maana yake nini kusema hana tofauti? Maana yake kile ambacho mtumwa ana deserve naye hivyo hivyo ana deserve.
What the servant deserves, he also deserves.
Maana yake kile ambacho mtumwa anakipata na hivyo hivyo anakipata.
What the servant gets, he also gets.
Maana kile ambacho mtumwa anakipitia na hivyo hivyo anakipitia.
What the servant is going through, he's also going through.
Hana tofauti na mtumwa.
Has no difference with the servant.
Ingawa ni bwana wa vyote.
Despite is the Lord of all things.
Ingawa yu juu ya vyote.
Despite is above all.
How come?
Inakuwaje?
How come boss alafu anakula na mtumwa?
Inakuwaje boss? He eats with the servants, a boss.
Boss, mtumwa akitembea kwa miguu naye anatembea kwa miguu.
When a servant walks barefoot, he also walks barefoot.
Boss. People of God.
Watu wa Mungu.
How come?
Inawezekana vipi?
Anasema hana tofauti na mtumwa angawa ni bwana wa yote. Mrithi huyu ni bwana wa yote.
The heir is the Lord of all.
Mrithi wewe ni bwana wa yote.
You are heir. You are the Lord of all.
Lakini ingawa ni bwana wa yote, maandiko yanasema hauna tofauti na mtumwa.
Despite you being the Lord of all, you have no difference with the servant because you are a child.
Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto. Mtoto anaweza kufanya asilolijua.
A child can do what is not supposed to do.
Mtoto leo hii nikimchukua Che yule pale, alafu nimwambie Che, mi baba yako namiliki hichi na hichi, chini chako chukua.
If today I take Che and I tell Che, your father owns this and this, take this.
Hajui matumizi yake, hajui thamani yake.
He doesn't know the value.
Hajui.
He doesn't know.
Sasa kwa sababu hajui yule, ingawa ni bosi wa vyote ambavyo ninampa kama baba, lazima nimwekee mawakili wa kumsimamia mpaka atakapokuwa, wamwambie hivi ni mali yako.
Because he doesn't know, despite is the boss of all things that I give him as the father, I must put lawyers to stand on him until when he grows and to tell him these are yours.
Come on. Come on. Ukiwa haujakuwa, ingawa ni bwana wa vyote, bado vile ambavyo ulitakiwa wao vimiliki vitashikiliwa kwanza na wengine, vitamilikiwa kwanza na wengine, ili unapokuwa ukawa na akili kwamba hivi ni vyangu, mimi ndio navimiliki, ninaweza kuvicontrol, ndipo utakaposema nileteni hapa kwa sababu baba yangu amenirithisha, ni mali yangu, mimi natakiwa nivimiliki.
If you have not matured, despite you are the Lord of all things, the things you're supposed to own, they'll be held by other people, they'll be owned by other people, so that when you mature and you have mine, these are mine, I own them, I am able to control them. It is when you say, bring me here because my father has inherited for me.
Hello?
Hello?
This is profound. I'm telling you. Hana tofauti na mtumwa ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Manake when you see somebody not born again, billionaire, trillionaire, Mungu ameweka atunze kwa ajili yako ili ukikua useme hivi ni vya kwangu mimi.
Unapomwona mtu hajazaliwa mara ya pili, bilionea au trillionaire, God has kept it for him to keep for you.
Majana maha raba sante keto jahanara katujiana. Bali yu chini ya mawakili na watunzaji, sio vyao, wanavitunza.
They're not theirs. They're just keeping them.
Mungu wanavitunza, lakini wanavitunza kwa ajili ya nani?
They're keeping them.
Kwa ajili yako.
They're keeping them for me.
Are you matured enough to know that it is yours?
Je, umekuwa kiasi cha kwamba cha kutambua ni vya kwako?
Sema Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na fedha.
Now here it comes, Holy Spirit to guide you, to help you to mature, to guide you in the ways.
Hapa inakuja Roho Mtakatifu kukuongoza, kukusaidia kukua, kukuongoza katika njia.
Mungu anaposema fedha na dhahabu ni mali yangu, maana yake hata katika kuziona hizo fedha, kuzipokea hizo fedha, kuzitumia hizo fedha, unamhitaji ambaye ni mali yake akuongoze kukwambia mwanangu, unatakiwa utazipata hapa, utaziona hapa, utazitumia hivi, utaenenda hivi.
When God says, silver and gold are mine, it means even in see the silver, receiving this silver, using this silver, you need the owner to tell you, my daughter, you get them from here, you'll use them to this, and you'll go this way.
Kanisa tunakosa hii.
Church, you are lacking this.
Linapokuja swala la mafanikio, swala la fedha, we Put aside Holy Spirit.
When it comes to prosperity, to money, Tunamweka pembeni Roho Mtakatifu.
Hatutaki kuongozwa naye.
We do not want to be led by him.
Okay. Let's see the reality and truth.
Ngoja tuseme ukweli na uhalisia.
Roho Mungu anatakiwa kuongoza eneo lipi na eneo lipi?
What area is the Holy Spirit supposed to lead you? What area and what area?
Je, Roho Mungu anatakiwa kuongoze kwenye kwamba usikosee tu?
The Spirit of God that is only supposed to guide you not to go wrong.
Je, Roho Mungu anatakiwa kuongoze pale ambapo labda unataka kuomba tu?
The Spirit of God is supposed to lead you only when you want to pray.
Roho Mungu anataka kuongoze pale ambapo unataka kujua kwamba okay, baba, nguo gani nivae?
The Spirit of God is supposed to lead you only when you want to know what kind of clothes should I wear.
Roho Mungu akiwa ni msaidizi wa maisha yetu, maana yake chochote kinachohusiana na maisha yetu, yeye ni kiongozi, yeye ni msaidizi, anatakiwa atuelekeze na kutuongoza nini cha kufanya.
If the Holy Spirit is the helper of our lives, it means anything concerning our lives, he has led it. He is the helper. He's supposed to lead us what to do.
Mungu anasema, tulisoma kwenye Isaya sura 45,
God says, you read in Isaiah 55,
nitawapa hazina.
I'll give you the treasures.
Halo? Mungu alisema hakusema?
He said, treasures of the darkness, the hidden treasures in the secret places.
Hazina za gizani alisema, mali zilizofichwa sehemu za siri. Kuna mahali zimefichwa.
There's a certain place they're hidden.
Nani wa kukuongoza kwenda kuzichukua?
Who to lead you to go and take them?
Unaweza kwenda, unajua wewe zilipofichwa?
Do you know where they're hidden?
Unafahamu zilipo?
Do you know where they are?
Unafahamu ni biashara gani ambayo Mungu ameikusudia kwako iwe kama channel kwamba hizo fedha zije?
Do you know what kind of business that God has purposed for you to be the channel of the money to come?
Do you know it?
Unafahamu?
Ilibidi Petro amashatekaya pamoja na uvuvi wake miaka na miaka,
Peter, despite of him being a fisherman years and years,
hakuna hata siku moja ambapo alivua samaki akakuta shekeli kwenye mdomo.
there's no one day he fished and he got money from the fish.
Hata siku moja ambapo alikuta shekeli kwenye mdomo wa samaki.
And he found money in the fish.
Never and ever.
Haijawahi kutokea.
Lakini ni mpaka pale Mungu alipomwambia nenda baharini, kavue samaki wa kwanza, fungua kinywa chake, utakuta shekeli, toa shekeli, kalipe kodi yako na kodi yangu.
It's until when God told him, go to the sea, go and fish, open his mouth, you'll find money, take money, go and pay your rent.
You need Holy Spirit to guide you.
Unamhitaji Roho Mtakatifu akuongoze.
Go do this business and you get money.
Nenda fanya biashara hii na utapata fedha.
Go this place.
Nenda sehemu hii, nenda sehemu fulani.
Go somewhere. Say Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na fedha.
Say Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na fedha.
Say Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na
Say
Spirit and money.
fedha.
Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na fedha.
Holy Spirit and money.
Hazina.
The treasures.
Nikwambie, unaposikia neno hazina ni vitu ambavyo vimefichwa, yani havipo tu kiolela, havionekani onekani kwa kila mtu.
When you hear the word treasure, they are hidden things. They are not seen to each person.
No.
Hapana.
Vimefichwa.
They are hidden.
Sasa kama vimefichwa, nani anaweza kukuelekeza vilipo?
If they are hidden, who is able to direct you where they are?
Hatuna msaada mwingine, hatuna kiongozi mwingine.
We do not have any other help. We do not have any other leader.
Yesu Kristo alikuwepo duniani yetu, lakini kabla hajaondoka akasema, nitawaletea, Baba atawaletea msaidizi.
Jesus Christ was in the world, yes. Before he departed, he said, the Father shall bring you a helper.
Atawaongoza nyie, atawakumbusha nyie, atawafundisha nyie.
He shall lead you. He shall remind you. He shall teach you.
Sio kukufundisha Biblia tu, kukufundisha hata jinsi gani upate fedha, jinsi gani ufanye biashara.
Not teaching you the Bible only, to teach you how to get money, how to do your business.
Hey, biashara yako unaifanya na Roho Mtakatifu.
You are doing a business with the Holy Spirit.
Unaamsha mwili asubuhi, kabla ya kwenda Roho Mungu anakuambia leo usifungue biashara,
You wake up in the morning, before going, the Holy Spirit tells you, do not open your business today.
fungua kesho.
Open tomorrow.
Kwa nini?
Why?
Leo kuna pepo na hasara linapita.
Today there's a demon of loss is going through.
Lakini kwa sababu biashara yako hauifanyi na Roho wa Mungu, unakurupuka, unakwenda.
Because you're not doing your business with the Holy Spirit, you're going.
Unapokwenda unakutana na hasara ambayo hukuwahi kuikuta siku hiyo.
As you go, you meet with a loss which you have never encountered.
Lakini kama unafanya na Roho wa Mungu, Roho Mungu anakuambia no, daughter, don't go today.
If you're doing with the Holy Spirit, mwanangu, usiende leo.
Hello?
Hello?
Na kama santeri hijo no fantarahas. Fedha ni mali yangu.
Silver is mine.
Na okay. Maandiko yanasema hivi, ukisoma Zaburi ya 127, Mungu anasema, maandiko yanasema Mungu asipoijenga nyumba, ajengae Ajenga.
The scripture says when you read Psalms 127,
Vivyo hivyo Mungu asipoilinda mji, akeshaye akesha.
If the God does not protect the city,
Vivyo hivyo Mungu asipohusika kwenye fedha zako, utateseka na kuhangaika, lakini bado
if God is not concerned in your money, you will struggle, but still,
Mungu anahusika katika kila eneo.
God is concerned in every area.
Wenzetu
Our fellows,
wale wa upande wa pili,
those of the second side,
usiwaone wako hivyo, wanaishi kwa maelekezo.
do not see them that way. They live by instructions.
Wana majini special yanawaelekeza mpaka nguo za kuvaa.
They have special demons instructing them until it clothes to wear.
I'm telling you, wanaelekezwa mpaka vitu vya kuweka kwenye biashara zao.
Nawaambia, they are instructed until things to put in their businesses.
Wanaishi na majini, wanatembea na kwa nini?
They live with demons, they walk with demons.
Kwa ajili ya kuwaongoza wafanye vipi.
Why? For leading them how they should do.
Wanafuata masharti si kawaida.
They are following instructions not normal.
Vile ambavyo wanaelekezwa hivyo hivyo wanafanya.
What they instructed, they do the same way.
Lakini sio kwa wana wa Mungu,
But not to the children of God.
sio kwa kanisa la Kristo.
Not to the church of Christ.
Mambo mengi tunakurupuka.
So many things we just do them.
Roho Mungu hahusiki.
The Holy Spirit is not concerned.
Kama hahusiki, tutaona vipi?
If he's not concerned, how will we see?
Tutapata vipi?
How will we get?
Mwingine anasema, mbona mimi sifanyagi hivyo lakini nashikaga.
Someone says, I don't do that, but
Usijisifie, ni neema.
do not proud of yourself. It's a grace.
Ni neema tu.
It's just the grace.
Yamkini zilikuwa Yesu ulikuwa umekaa kwenye hiyo njia, hauna uhusiano na Roho Mungu wala humtegemei Roho Mungu.
Maybe I've stayed in that channel, you have no relationship with the Holy Spirit.
Sikio umekaa kwenye njia ambazo zinapita kwa neema zikakukumba ukazipata. Usijisifie.
Do not be proud of that.
Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na fedha.
We need the manifestations of money.
Tunahitaji udhihirisho wa fedha.
We need the guidance of the Holy Spirit.
Tunahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Hello?
Hello?
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Fungua Matendo ya Mitume.
The book of Acts.
Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
The book of Acts chapter 1 verse 8.
Haha. Oh. Wow, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Umefika? Tumefika hapo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 tumefika? Kama tumefika 1, 2, 3, soma.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Katika Yerusalemu
Ndio.
na katika Uyahudi wote
na katika Uyahudi wote na
Ndio.
na Samaria
Samaria na
Ndio.
na hata mwisho wa nchi.
hata mwisho
Na hata mwisho mtakuwa mashahidi wangu.
wa nchi.
Masatakayaba. Mungu anataka ushuhudie how rich he is.
God wants you to witness how rich he is.
Mungu anataka ushuhudie alivyosema fedha na dhahabu ni mali yangu, kwa wewe kuwa nazo hizo.
God wants you to witness when he said silver and money are mine. For
Come on. Come on. Mungu anataka usimame na kusema Mungu amenibariki nina fedha.
God wants you to stand and say, God has blessed me, I have money, I have gold.
Mungu amenibariki nina dhahabu. Mungu amenirithisha utajiri wake.
God has inherited me his richness.
Watu wakapata kujua na kweli wakitazama vimejaa.
People to get to know. And if they look, they're full.
Unashuhudia.
You're witnessing.
Lakini ni mpaka nini? Mpaka watakapopokea nguvu.
It's until when they receive power.
Nanyi mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
But you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you.
Walipojiliwa na Roho Mtakatifu ndipo wakaipata ile nguvu, sio tu ya kuhubiri, hata ya kupata fedha, hata ya kuwawezesha kupata chakula, hata ya kuwawezesha kujikirimu na kuwakirimu na wengine pia.
When the Spirit of God came upon them, it is when they got that power, not only to preach, even to get money, even to enable them to get food, to enable them to satisfy themselves and other people.
Manake baada ya pale Roho Mtakatifu akawa kiongozi kila eneo.
After there, the Holy Spirit was the leader in every area, every area.
Kila eneo. Tunachunguza maandiko yanasema Wakaanza kuishi ushirika.
They began to live in partnership.
Hawakuwa na kitu ambacho kilipungua kwao.
Nothing lacked in them.
Why?
Kwa nini?
A Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili.
Acts chapter 2.
Matendo ya Mitume sura ya pili.
The book of Acts chapter 2,
Mstari wa 44.
verse 44.
Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 44. In the season,
Ni kipindi,
in the time of glory. Which glory?
ni wakati wa utukufu. Utukufu upi?
Financial glory.
Utukufu wa fedha.
Babangu akasema, mwanangu ni sasa.
And my father said, my son, now
Waambie kusanyiko, wasisitize, hizi ndio nyakati zake.
tell the congregation, insist them, this is the time.
Huu ndio wakati wake.
This is the time.
Na lazima iwe.
It must be.
Atake astake.
Let them want or not.
I'm telling you. Lazima watu wamtukuze Mungu kwa ajili yako.
People must glorify God for you.
Financially.
Kiuchumi.
Financially.
Kiuchumi.
Ikiwa watu wanatutazama na kusema, I say, hawa watu hawaumwi, hawaugui, basi lazima waseme pia, hawa watu wana hela, hawa watu wana fedha, hawa watu wana mafanikio.
These people do not fall sick or ill. They must say, these people have money. They have money. These people have prosperity.
Hello. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 44. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Wasingeweza kufanya hivi isipokuwa Roho Mungu aliwaongoza.
They are unable to do this unless the Holy Spirit led them.
Matendo ya Mitume sura ya 4.
The book of Acts chapter 4.
Sura ya 4.
Chapter 4,
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32.
verse 32.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32.
The book of Acts chapter 4, verse 32.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Na jamii ya watu walioamini, alo, mmeamini amuamini?
Have you believed or not?
Walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Kwa nini?
They are in common.
Roho Mungu anawaongoza.
The Spirit of God is leading them.
Na pale ambapo mmoja alikuwa anakengeuka na kwenda kinyume, Roho Mungu alikuwa ana take action immediately.
Where one went against, the Holy Spirit took action immediately.
Angalia Anania na Safira kilichotokea.
See Ananias and Sapphira.
Hello?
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 Mstari wa 33, 1 2 3, soma, soma.
Na mitume wakatoa wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Endelea. Na neema ikawa, I'm telling you, neema nyingi sana ipo juu yetu sote.
Nyingi juu yao wote. Nawaambia, abundance of grace is upon us.
Na neema hiyo Mungu anaizidisha.
And this grace, God is multiplying it.
Kila mmoja kuna neema nyingi juu yako.
Each one, there's a multitude of grace upon you.
Endelea. Wala mstari wa 34, 1 2 3, soma, soma.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji.
Mwenye, endelea.
Mahitaji, kwa sababu wote walikuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile walivyoviuza, wakaiwekwa miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji.
Kwa kadiri, kwa kadiri.
Alivyohitaji. Alivyohitaji.
Endelea 36.
Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume.
Yes. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa ajili ya nini?
For the work of God.
Kwa ajili ya wahitaji. Na alipofanya hivi sio kwamba alipungukiwa.
For the needy. When he did that, he didn't lack.
No, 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 no. Roho Mungu hawezi kukuelekeza jambo ufanye afu ukapungukiwa.
Hapana. The Holy Spirit cannot lead you to do something and lack.
Never and ever. Kuna wengine wamediriki kusema kwamba nauza kitu fulani kwa ajili ya kutoa ili choo cha Mungu kijengwe.
The others say, I'm selling something to give.
Nauza kitu fulani kwa ajili ya kutoa ili nyumba ya Mungu ijengwe.
I'm selling something to give for the house of God to be constructed.
Lengo tuhamie mahali kwetu.
The purpose,
I'm telling you, hauwezi kupungukiwa hata kidogo.
you can never lack.
Ila Kama Roho wa Mungu hakuongozi,
If the Holy Spirit does not lead you, you cannot do that.
huwezi kufanya hivyo. Baada ya haya yote yalitokea baada ya kujiliwa na Roho Mtakatifu.
All this happened after the Holy Spirit came upon them.
Okay? Roho Mtakatifu tunaye hatunaye?
Tonight, we have him.
Tunaye hatunaye? Anatuongoza hatuongozi?
He leads us.
Basi acha akuongoze kila eneo.
Let him lead you in every area, together with money, together with your financial.
Ikiwa ni pamoja na fedha, ikiwa ni pamoja na uchumi wako. Say Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na fedha.
Say again, Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na fedha.
Stand up, stand up, stand up, stand up.
Simama.
Stand up. Say Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na fedha.
Roho wa Mungu asipokuongoza hata kwenye fedha, utabaki kuwa Mkristo umeokoka lakini hujaokoka kwenye fedha.
If the Holy Spirit will not lead you in money, you'll be a Christian who is saved but not saved in money.
Now I'm telling you, hakuna jambo baya kama kutokuokoka kwenye fedha.
Naambia, nothing bad like not being saved in money.
We need Holy Spirit to guide us more, to direct us.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu atuongoze. Atuongoze.
Kuna mambo mengi, mambo mengi Mungu ameshafanya yote.
There are so many things that God has done.
Tunayapataje?
How do we get them? How do we see them?
Tunayaonaje?
How do they manifest?
Yanadhihirikaje? Roho wa Mungu atuongoze.
The Holy Spirit to lead us.
You hear, maandiko anasema, chukua Biblia yako, fungua Isaya.
The scripture says, Isaiah
Fungua Isaya, Isaya. Isaya, Isaya sura 30. Oh, thank you Holy Spirit.
chapter 30. Asante Roho Mtakatifu.
Isaya sura 30. Hivyo hivyo kwa umesimama hivyo hivyo.
Isaiah chapter 30.
Isaya sura 30 mstari wa 21. Mandere hey kastalaba. Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na fedha.
Jekataraka suki kadia. Isaya sura ya 30 mstari wa 21 umefika? 1 2 3 soma soma. Yes, Kwa pamoja, kwa pamoja. 1 2 3 Isaya 30:21. 1 2 3 soma soma. Yes.
Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni.
My God,
Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
My God. Manake masikio yako lazima yasikie.
Your ears must hear.
Roho Mungu akikwambia njia ni hii, biashara ni hii, kazi ni hii, nenda kafanye hili.
The Spirit of God telling you, this is the way, this is the business, this is the job, Go and do this.
Hello.
Hello.
Ugeukapo mkono wa kushoto, ugeukapo mkono wa kulia, you must hear the voice.
When you turn to your right and to your left, lazima uisikie sauti.
Your ears must hear the voice telling you that this is the maana yake kwamba direction ni hii, mwelekeo ni huu, maana yake hili ndilo la kufanya.
Masikio yako lazima asikie sauti ikikwambia, this is the direction, this is the way, this is what to do.
Unapokuja kwa prophet, prophet ana confirm kile ambacho tayari Roho Mungu amezungumza ndani yako.
When you come to the prophet, the prophet confirms what already the Spirit of God has spoken in you.
Roho Mungu amekwambia.
The Spirit of God has told you.
Hello.
Hello.
Roho Mungu anaanza kusema na wewe.
The Spirit of God begins to speak with you.
Anakwambia, mwanangu, hii ndio biashara ya kufanya.
My son, this is the business to do.
Hili ndilo unatakiwa ulifanye.
This is what you're supposed to do.
Alafu unakuja kwa prophet.
And you come to the prophet.
Unamuuliza prophet, Roho Mungu ameniambia hivi.
Prophet, the Spirit of God has told me this.
Nimepata hii inspiration.
I've gotten this inspiration.
Yeah. Na kwako Roho Mungu ana confirm, alafu nitakwambia kama ndio, nitasema yes.
Has the Holy Spirit confirmed to you? If it's yes, I'll tell you yes.
That it is.
Ndio.
Go and do it.
Nenda ukafanye.
Hello.
Hello.
Hello. Wangapi wananielewa?
Hello. How many understand me?
Say Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na fedha.
Say Holy Spirit and money.
Roho Mtakatifu na fedha.